Mathayo 13 mstari wake wa 19. Kila mtu alisikiapo neno la ufalme asielewe nalo, huja yule mwovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake. Huyo ndiye aliyepandwa karibu na njia.
Sema amen. Nani aliyekuwa anasema maneno haya? Nataka kuuliza, nani aliyekuwa anasema maneno haya? Na aliyepandwa kando ya njia, hiyo ni mbegu ya neno la Mungu. Kwa sababu Yesu alichukua mfano wa mpanzi aliyefanya nini? Mpanzi alipanda mbegu, na mbegu zilipopandwa, sasa zingine zilianguka kwenye njia, zingine kwenye mwamba, zingine kwenye udongo mzuri, zingine kwenye mamiba. Sema amen. Halafu akasema haleluya, amen. Waliopandwa kwenye mwamba mbegu hazikukua kwa sababu kulikuwa na mwamba. Waliopandwa kwenye miiba mbegu zilisongwa, hazikufanya nini? Hazikuendelea. Waliopandwa kwenye njia, kitu gani kilitokea? Ndege wakaja wakala. Halafu wakamuuliza Yesu, ulipokuwa unazungumza habari ya mfano wa mpanzi ulikuwa unamaanisha nini? Akasema maana ya mpanzi ni neno la Mungu. Zile mbegu ni neno la mpanzi, ni mhubiri. Na mimi hapa ni mhubiri, napanda mbegu, napanda mbegu. Sema amen, sema amen, haleluya. Napopanda mbegu, ninyi ndio ardhi. Sisi tuko pamoja. Hebu sema mimi ni ardhi. Pia kelele, sema mimi ni ardhi. Sasa kwenye ardhi hiyo zina tofauti, ziko za aina ngapi? Nne. Ardhi nyingine ni mwamba. Muulize mwenzako, wewe ardhi yako ni nini? Sema amen. Sema amen. Mbegu nyingi, ardhi nyingine ni nini? Mwamba. Mwamba yani haupokei kitu. Unahubiri mpaka unaruka juu. Unaweza ukahubiri hapa mpaka unalia wewe mwenyewe mhubiri unalia. Alafu unaendelea na kuangalia sema, sijui ana matatizo gani huyu jamaa. Sema amen. Mtu mmoja ananiambia, Ozima nilikuwa nimesoma kitabu chake, akasema alienda nchi moja akahubiri, halafu watu wakashukiwa na Roho Mtakatifu, wamejaa Roho Mtakatifu, watu wananena jamani, yaani kavu, alafu hivi hao wanahangaika na nini? Yaani kuna ardhi ya mwamba. Muulize mwenzako, wewe moyo wako ni nini? Ardhi gani? Sema amen. Ardhi nyingine, haleluya, haleluya, imejazwa na magugu, miiba. Na ile miiba maana yake ni watu wanaosongwa na maisha. Yaani yuko hapa anawaza, nikitoka hapa nimtafute Masawe anipe hela yangu. Wewe unafikiri wanakusikiliza, kumbe wao wana mawazo ya maisha. Muulize mwenzako, una mawazo ya maisha? Sema amen. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Muulize mwenzako, una tatizo gani wewe? Yaani unaweza kukuta mtu mwingine hapa. Haleluya. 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 Mawazo ya maisha yanamsonga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Anasema nikitoka hapa watoto wangu hawajaenda shule. Nyumbani jioni watakula nini? Wewe unahubiri. Mhubiri mmoja alikuwa anahubiri, Masilisa wakati anahubiri kweli kweli, akaona mama mmoja analia, analia. Akasema inaonekana huyu mama ameguswa sana na mahubiri yangu. Alipomaliza kuhubiri, maana kama yule mama analia sana. Akamwita yule mama, akamwambia, mama, ulikuwa unajisikiaje wakati nahubiri? Akasema wakati nahubiri, yule mzee yule mhubiri alikuwa na ndevu nyingi kama za huyu ndugu yangu hapa. Wakati unahubiri, niliangalia uso wako nikaona ndevu zako, nikakumbuka mbuzi wangu aliyeibiwa. Yeye anafikiri ameguswa na neno, kumbe anakumbuka mbuzi aliyeibiwa. Sema amen. Pekee sema amen. Haleluya. Wamesongwa na maisha na mambo magumu. Hawa ndio waliopandwa kwenye nini? Kwenye miiba. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Maisha. Haleluya. Na waliopandwa kando ya njia. Kando ya nini? Ya njia. Waliopandwa kando ya njia, anasema ni mbegu iliyopandwa iliangukia kwenye kando ya njia. Ndege akafanya nini? Na maandiko yanasema kwamba muovu alifanya nini? Alikuja sio kuiba tu, anasema alinyakua. Yaani kuinyakua maana yake ni kuichukua kwa nguvu, kuinyakua. Muovu nani huyu? Shetani. Shetani huwa ananyakua neno. Sasa waliopandwa kando ya njia ni vijana. Sema vijana. Mbona hamsemi sana? Sema vijana. Rudia tena, sema vijana. Yaani vijana unaweza ukawa unahubiri hapo, yuko kwenye WhatsApp, Instagram, Twitter, Facebook. Wakati mwingine unaendelea kuhubiri, mchungaji umetimiza unahubiri hapo. Wewe unafikiri anaangalia Biblia kwenye simu, kumbe anaangalia mpira wa Manchester. Hakiingii kitu. Sema amen. Sikia amina mtumishi wa Bwana. Sema kwa jina la Yesu, wewe shetani, toka, hama, achia neno la Bwana lipate nafasi kwenye moyo wangu. Sijasikia amina ya kutosha. Sema neno la Bwana lipate nafasi kwenye moyo wangu. Haleluya, haleluya. Sikiliza, wakati mwingine unaweza ukahubiri hapo unakuta watu wamelala. Wamefanya nini? Wamelala. Wamelala. Nilifika mahali fulani nilikuta mchungaji mmoja anafanya kazi, amehubiri dakika 20, dakika 40 za kuamsha watu. Yaani kwenye ule muda aliokuwa nao dakika 20 ndio alizohubiri, dakika 40 za kuamsha watu. Wewe amka, mwamshe mwenzako hapo. Anaendelea, anakuta huku kuna watatu tena. Na wewe mwamshe mwenzako pale. Wewe tena unalala tena. Yaani dakika 40 za kuamsha watu. Shetani anakuja saa ya neno, anawalaza watu usingizi. Unashangaa saa ya uimbaji, watu macho meupe. Saa ya uimbaji. Ikifika neno tu, jamani, piga. Piga kelele, sema amen. Sema kwa jina la Yesu, wewe shetani toka. Haleluya. Saa ya neno shetani anafinya watoto. Anafinya nini? Watoto. Unakuta katoto mama anatoka nje, akikaa nje tu kamenyamaza. Akiingia tu pa anafinya usisikie neno. Na ndio maana unatakiwa kumwomba kwa Mungu na umweke mtoto mikononi mwa Bwana.
Sema shetani, usiguse mtoto wangu, nataka akifika pale alale. Nishike neno la Mungu. Saa ya neno, sema amen. Sijasikia amina ya kutosha, sema amen. Saa ya neno, shetani yuko hapa. Unakuta mtu anaambiwa, haya toka nje, toka nje. Toka wapi? Toka nje. Unajiuliza sasa nikafanya nini sasa? Wewe toka nje mara moja, toka nje mara moja. Unakuta tu mtu ananyanyuka. Wala hana haja wala hajisikii kwenda haja ndogo wala kubwa, anatoka tu nje. Alafu anaangalia angalia, haya ingia ndani, anaingia tena ndani. Ili kumpotezea point. Kumpotezea point. Muulize mwenzako, wewe unatoka toka nje. Muulize wewe unatoka kufanya nini nje sasa? Mshike mkono, usimwogope. Muulize wewe unatoka toka nje. Muulize hasa kinachokupeleka nje ni nini? Sema amen. Sema amen. Mwambie mwenzako shetani huyo, mshike mkono, mwambie mwenzako huyo ni shetani. Mwambie mkemee kwa jina la Yesu. Na wakati mwingine unamkuta mtu mwingine saa ya neno ndio anajisikia haja ya kwenda kujisaidia. Yaani mara anajisikia haja ndogo akaenda. Anaenda wala sio nyingi, anakuta toka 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 kidogo tu imeisha, anarudi tena. Anakaa anasikia tena haja tena, anakwenda tena. Saa ya neno, nataka niwaambie watumishi wa Bwana, omba Mungu, napoenda kwenye nyumba ya Bwana, Mungu nipe moyo wa kusikia kutoka kwako, nipate ufahamu wa kiroho, nipate nguvu za rohoni, nikakuone wewe, nikausikia utukufu wako, nikasikia sauti yako. Mungu kaseme na mimi, sema amen. Fungua moyo wangu, elewa kwamba neno la Mungu kuna vita, adui huwa ananyakua, anatoa, anaiba neno. Na shetani huwa haibi vitu vya ovyo, anaiba vitu vya maana. Anajua ukiwa na neno utamshinda, anajua ukiwa na neno utaishi maisha ya ushindi. Maandiko yasema, Daudi asema, moyoni mwangu nimeliweka nisije nikafanya nini? Ukiliweka neno la Mungu moyoni mwako, dhambi inakimbia. Ukitenda dhambi unaacha kusoma neno la Mungu. Ukisoma neno la Mungu unaacha kufanya dhambi. Sijasikia amina ya kutosha hapo. Hebu mshike mkono mwenzako, ukisoma neno la Mungu unaacha kutenda dhambi. Ukiacha kutenda dhambi, ukiacha kusoma neno la Mungu unatenda dhambi. Pia kelele, sema amen. Sema amen. Biblia inasema maneno ya kitabu hiki cha Torati yasiondoke wapi? Bali yatafakari mchana na upate kuangalia kutenda sawasawa na yote yaliyoandikwa humu, maana ndipo utakapofanikisha njia yako. Ukisoma Biblia, ukisikiliza neno la Mungu, njia yako itafanikiwa, biashara yako itafanikiwa, kazi yako itafanikiwa, maisha yako yatafanikiwa, utastawi. Sema amen. Sijasikia amina ya kutosha, sema amen. Mshike mkono mwenzako, mwambie unataka ufanikiwe? Acha mambo ya Facebook, acha mambo ya Twitter, soma neno. Kuna majitu hapa, mashabiki ya Simba, mashabiki ya Yanga, hata hao watu wenyewe hawakujui, hawakugawia hata shilingi 5. Uwe shabiki wa neno la Bwana ili Bwana akupe baraka, ili Bwana akuinue, ili Bwana akufanikishe. Sema amen. Tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja. Mwambie mwenzako acha ushabiki wa timu, uwe mshabiki wa neno. Mungu amsaidie. Kweli kabisa. Pia kanasema amen. Ndio maana hata ukinapotaka kusoma Biblia, ukisoma mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu, usingizi. Lakini soma Nipashe, unasoma mpaka unaligeuza mara ya pili. Soma nini?
Nipashe au Uhuru au nini Mwananchi au Vichekesho au Spoti, unasoma mpaka unarudia tena, unasoma mpaka unarudia tena, lakini Biblia mistari mitatu unaanza vita. Shetani anafahamu ukijaza neno ndani yako utaishi maisha ya kushangaza dunia hii. Sijasikia amina watumishi wa Bwana. Hebu sema kwa jina la Yesu. Nataka useme kwa sauti, sema kwa jina la Yesu. Kuanzia leo nitasoma neno, nitalitafakari neno, nitalipa nafasi neno la Bwana. Wewe shetani unayezuia nisipokee kitu, toka, toka, toka. Tunaona watu wanakuja hapa saa 11 kwenye ibada. Tungesema hapa tunagawa shilingi 100,000 moja, saa 8 na wao saa 8 na 100,000 moja anapata. Hey. Laki 100 nafikiri nyingi. Ukisema shilingi ngapi? 10,000. Kwamba ikifika saa 8 ukichelewa ile 10,000 huwezi kupata. Watakaopewa ni 10,000 10,000, watakaokuwa wamefika saa 8. Watu watafika hapa saa 6. Kungoja 10,000. Lakini hili neno la Mungu ni zaidi ya 100,000, ni zaidi ya milioni 1, ni zaidi ya milioni 10, ni zaidi ya kila kitu. Sema amina watumishi wa Bwana. Sema amen. Kuna watu hawaji leo kanisani hapa, wanasema wana kazi nyingi. Tuna kazi mchungaji, tuna kazi. Hey. Mtu wakisikia shangazi mgonjwa mahali fulani, kazi anaachana nayo, atawahi. Piga kelele, sema amen. Hebu mpige Yesu makofi na vigelegele na shangwe.
3 mstari wake wa 20. Biblia inasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Nataka turudie wote, sema basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyawazayo au tuyaombayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yangu, ndani yangu. Sema ndani yangu kuna nguvu, kuna nguvu, kuna nguvu. Nataka pekee sema ndani yangu kuna nguvu. Haleluya. Hebu nipungie mkono na hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema asante Mungu kunipa nguvu ndani yangu. Ndani yangu kuna nguvu. Maandiko yanasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8, anasema mtapokea nguvu akisha kuachilia juu yenu nani? Roho Mtakatifu. Sawa? Ndani yetu tumepewa nguvu. Sema amen. Nguvu tuliyopewa, tumepewa nguvu hiyo na Mungu. Na shetani hutafuta kuiba hiyo nguvu ndani yetu. Pia kinasema amen. Sijasikia amina ya kutosha hapo. Hebu sema ndani yangu kuna nguvu. Na hiyo nguvu imetoka kwa Mungu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Adui shetani hutafuta kuiba hiyo nguvu iliyo ndani yako. Sema amen. Baba, nisikilize hapa, nisikilize ninachotaka kusema hapa. Nisikilize vizuri. Ndani ya kila mmoja wetu aliyepokea Roho Mtakatifu amepokea nguvu. Lakini nguvu zilizomo ndani yetu zinatofautiana uwezo. Si kama tuko pamoja? Nguvu iliyo ndani ya huyu ni tofauti na nguvu iliyo ndani ya huyu. Ni tofauti na nguvu iliyo ndani ya huyu. Ni tofauti na nguvu iliyo ndani ya huyu.
Tofauti na nguvu iliyomo ndani ya huyu, tofauti na nguvu iliyomo ndani ya huyu. Yaani ile nguvu iliyomo ndani yetu inatofautiana uwezo. Kuna wengine kuna nguvu kubwa sana ya Mungu ndani yao, na wengine wana nguvu kiasi fulani, wengine wana nguvu nusu, wengine wana nguvu kidogo, na wengine hawana. Sema amen. Amen. Na nguvu ile ambayo tunaipokea tunapojazwa Roho Mtakatifu huwa inaongezeka kwa kutokana na jinsi mtu mwenyewe anavyojiweka mbele za Mungu kwa maombi na kusoma neno. Ile nguvu inaongezeka, na ile nguvu inaweza kuendelea kupungua kutokana na jinsi ambavyo mtu mwenyewe anavyozidi kuwa mzembe kusoma neno na kuomba, na hatimaye shetani anamwibia. Sema amen. Sijasikia amina ya kutosha. Sema amen. Pekee sema amen. Sasa sikiliza. Ile nguvu, hebu sema ile nguvu ambayo nimepewa ina uwezo wa kupiga shetani na majaribu na kila tatizo. Ile nguvu ina uwezo. Lakini pia sikiliza, ile nguvu hiyo Mungu huwa anaitumia kujibu maombi yetu. Sijasikia amina ya kutumisha Bwana. Nazungumza vitu vigumu kidogo. Ile nguvu ya Mungu ndani yetu, Mungu huwa anaitumia kujibu nini? Nataka upige kelele tena. Kujibu nini? Yaani kadiri ya kiwango cha nguvu ulicho nacho ndicho ambacho Mungu anakitumia kujibu maombi yako. Asante kwa waliopiga makofi, maana yake umenielewa. Narudia tena, ile nguvu iliyomo ndani yako Mungu huitumia kujibu maombi yako. Katika kitabu cha Efeso kinasema atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri, yani kwa kipimo cha nguvu inayotenda fanya nini? Inayotenda kazi ndani yangu. Yaani ndani yangu ile nguvu ndio inasababisha Mungu ajibu. Kwa mfano, kama unaomba gari na nguvu iliyomo ndani yako ni ya baskeli, unapata baskeli badala ya gari. Sema amen. Haleluya. Kama unaomba ghorofa na nguvu iliyomo ndani yako na chumba kimoja cha majani, utapata chumba kimoja cha majani. Kiwango cha nguvu kinasababisha Mungu atoe majibu ya maombi yako, na maandiko yanasema hata na zaidi ya kile ulichoomba. Pia sema amina, watumishi wa Bwana. Pia sema amen. Hebu nipungie mkono namna kama unanielewa. Sasa mshike mkono mwenzako, mwambie unataka kupokea mambo makubwa kwa Mungu? Mtikise mkono mwenzako, unataka kupokea mambo makubwa kwa Mungu? Mwambie kazi yako, chochea nguvu, chochea nguvu, chochea nguvu, chochea nguvu, utapokea. Haleluya, haleluya. Hakuna haja ya kwenda kwa mzee wa upako. Hakuna haja kutafuta chupa za mafuta. Hakuna haja kutafuta chumvi. Hakuna haja kutafuta maandazi. Chochea nguvu za Bwana ndani yako. Chochea nguvu za Bwana ndani yako. Sema amen. Haleluya. Juzi tulikuwa na mwanangu huyu Dodoma. Juzi tulikuwa na mwanangu huyu. Tulikuwa na mtu huyu kijana wangu dereva, tulikuwa Dodoma. Mtu alikuwa ananitafuta kwa simu karibu kwa mwezi mzima. Baadaye akanipata. Akaniambia niko Dodoma mjini. Mimi shemeji yangu aliparalyze mwaka 2017, alipigwa na stroke mara ya kwanza. Mara ya pili akapigwa tena si mwaka gani. Mara ya tatu amepigwa sasa na miaka mitatu Yuko kitandani, hawezi kutembea, hawezi kufanya nini, ameparalyze, yuko kitandani. Naomba uje umuombee. Sasa mimi niko Kongwa, nakuja Dodoma Jumatatu. Akasema ukifika tu Dodoma wewe niambie nakuja. Amen. Jumatatu nikafika Dodoma, akapiga simu tena, nikamwambia nimefika. Wakamleta yule mama ana miaka 63, wamemleta kwenye gari, hawezi kutembea, ameparalyze. Nilipofika nikaongea naye, nikamwambia yuko Mungu anaweza kufanya mambo hapa. Sema amen. Nikamwambia yuko Mungu anaweza kufanya mambo hapa. Wakakubaliana, tukaomba. Siku ile yule mama akatembea. Wiki iliyopita hiyo hapo anasimu hapo, naona anaonyesha mwenzake hapo. Wiki mbili zilizopita, haleluya, akasimama akaanza kutembea mwenyewe. Ametembea kesho yake, na huyo mama ni wa matajiri wa ng'ombe. Baba yake alikuwa ananunua ng'ombe, anauza na zingine anachinja na mabucha. Siku iliyofuata wakasema sasa uje na nyumbani utuombee. Tukaenda Area C. Haleluya. Kwake Area C. Tulipofika Area C akaanza kuongea, jamani, wewe Mungu tumekuta, anasema alikuwa anatoka mwenyewe chumbani, anatoka nje, anatoka chumbani, anaingia ndani, anapanda ngazi. Yule mtu ambaye alikuwa atembei miaka 3 akaniletea madawa, akaletea machupa ya mafuta ya hawa jamaa mengi, akaleta na maji yaliyoombewa, maji ya kawaida na kwenye machupa. Hiyo hakumsaidia chochote, lakini nguvu ya